Hapo, oh, tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Ruto kuonekana kuweza kuwatusi Wakenya ambao walipinga uendeshaji wa Jomo Kenyatta Airport. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kwenye kanda moja ama kwenye video moja ambayo Rais Ruto anaonekana kuwa na hasira zaidi na zaidi na kuweza kusema ambao waliweza kusimamisha ama kupinga uendeshaji wa JK ama Jomo Kenyatta, uwanja wa Jomo Kenyatta Airport, ni watu ambao ni washenzi na wajinga zaidi, ni watu ambao hawaoni maendeleo nchini Kenya, ni watu ambao wengine wao hata hawajawahi kanyanga kwenye ule uwanja wa Jomo Kenyatta Airport. Ikionekana sana alikuwa anamsuta Rigathi Gachagua na Nelson Amenya ambaye aliweza kushangiliwa haswa upande wa India ambapo Adani waliweza kusimamishwa project yao huku Kenya. Kumbuka huyu Nelson Amenya ni mtu ambaye amepinga uendeshaji wa Adani ama wa Jomo Kenyatta Airport hasa kwa muda mrefu mpaka Adani akaweza kushikwa na uwanja ukaweza kusimamishwa kutoka kuchukuliwa na Adani. Kumbuka Adani ni kiwanda kimoja kikubwa zaidi upande wa India ambacho kilishikwa na ulaghai. Haya ndiyo maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
Wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport.
Ukikumbuka hivi leo ni siku ambayo Rais Ruto ameweza kuongea na kuweza kusema kana kwamba kuna pepo ambayo imeingia nchini humu Kenya, pepo ambayo inapinga kila kitu, pepo ambayo anaomba Wakenya waweze kuizuia na kuiepuka zaidi na zaidi, kana kwamba ni pepo ambayo inazuia maendeleo, pepo inapinga kila kitu. Ameweza kuongea haya ambapo alikuwa kwenye kiwanda cha Chandaria ambacho alikuwa anafungulia wananchi kiweze kuwasaidia na kuweza kusema kuna wananchi tu baadhi waliweza kupinga kiwanja hiki cha Chandaria na kuweza kusema ni kiwanja ama ni kiwanda ambacho ni cha ukorofi, ufisadi. Basi akaweza kusema watu waache kupinga affordable housing zake na watu waweze kumtuliza, aweze kufanyia wananchi, si kupinga kila jambo ambalo analitoa. Ameweza kusema pia bilioni zake pia mabishopu wameonekana kuweza kupinga zile bilioni ambazo ametenga za mabishop, na zile pesa pia ameweza kutenga za wananchi zinaonekana kuweza kupingwa. Haya ndio aliweza kuyasema kuhusu pepo chafu imo humu Kenya.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this?
Surely.
Ni jambo la kusitikiza zaidi na zaidi haswa Rais Ruto na wabunge wake ambao waliweza kuchaguliwa waweze kufanyia wananchi kazi, basi wanaonekana kupingana na kutupania chache za maneno chache ambazo zinaonekana kumwendea Rigathi Gachagua na wabunge ambao wanamuunga mkono Rigathi Gachagua. Ni jambo ambalo linastua zaidi na zaidi. So ukiangalia Rais Ruto ni mtu ambaye amechaguliwa hivi juzi na ni mtu ambaye jambo la kusitikiza zaidi na zaidi. Wabunge ambao tuliweza kuwachagua na wabunge ambao wanaonekana kuweza kufanya mambo yao binafsi bila kuwajali wananchi, wananchi ambao waliweza kuwaamini na baadaye kuweza kuwapatia kura, kura ambazo zinaonekana kuweza kuwachezea zaidi na zaidi. Ni jambo la kustua zaidi na zaidi, jambo ambalo linaonyesha wazi kana kwamba wananchi ambao tunaona, wananchi ambao hawajali wananchi hata kidogo. Basi Rais Ruto ameweza kuongea na kuweza kusema kana kwamba kuna wabunge ambao ataweza kung'oa mamlakani, wabunge ambao wanaonekana kuweza kufuata mambo yao bila kujali wananchi. Wabunge haswa wale ambao wana ukabila mwingi, basi wanaonekana kuweza kutimuliwa. Ameweza kuongea haya ambapo alikuwa anatoa speech ama ambapo alikuwa anaongelesha wananchi na kuweza kuambia kana kwamba yuko gangari kukabiliana na mwanasiasa yeyote ambaye analeta ukabila kwenye serikali yake. Jambo la kusitikiza zaidi na zaidi. Haya ndio maneno aliweza kuambia wananchi wa Kisumu.
Yale maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo ndio mimi nimesimama.
Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile.